Jackson, mkazi wa Chikole, kata ya Msalato mkoani Dodoma, ni mama wa watoto wanne aliyezaliwa miaka 44 iliyopita. Amepoteza matumaini ya kuishi baada ya kidonda cha ajabu kutokea usoni mwake na kupoteza kabisa taswira ya uso, pua na mdomo. Anaongea kwa tabu kutokana na maumivu ya masaibu yake, karaha iliyodumu kwa karibu miongo miwili hadi sasa. Familia inasema Leah hajapata matibabu kutokana na ugumu wa maisha na badala yake amekuwa akitumia tiba za asili ili walau kusogeza siku. Nimemtembelea Leah nyumbani kwake na mazungumzo yetu yalianza hivi. Mama, shikamoo. Unaendeleaje? Unajisikiaje sasa hivi?
Dada ana tatizo la kidonda kikubwa, jamii ya kansa. Chanzo ilikuwa chunusi, kilitokea kama kichunusi, alivyokikuna kikatoa usaha, akaenda kwa masista akapewa dawa, kikaendelea hadi sasa hivi. Tukatafuta dokta mwingine, ni mfanya kazi wa Hombolo, akamtibia kile kichunusi kidogo kilikauka, kilivyokauka kidogo tena kikaendelea, kilivyoendelea tukaenda hospitali ya General wakamtibia, akarudi. Alivyorudi kikaendelea tena, kilivyoendelea tena tukaenda hospitali ya General wakamtibia, wakasema hivi sisi hiki kidonda hatukiwezi. Mara ya mwisho tumeenda tena hapo hapo General, akiwa katoa damu kwenye mwili wake kama lita 4 hivi. Tulivyoenda akalazwa, alivyolazwa wakachukua ngozi wakaenda kuiotesha, majibu yakatoka ni kidonda cha kawaida, sio kansa. Lakini hadi sasa hivi bado kinaendelea, ni hali yake imeendelea kuwa mbaya zaidi. Na sasa hivi tuko hospitali ya magereza kwa ajili ya kupata dawa za kutuliza tu, maana yake hatuna kipato chochote. Anaweza kupika lakini hawezi kutumia kuni, anatumia mkaa kwa sababu akitumia kuni na hali yake hii sio vizuri. Basi mi akiwa na unga anapika, ananisaidia, hata wanangu wanafanya nini? Wanakula, hata na mimi nakula. Huku mimi nikiwa naendelea na hizi biashara pambana. Anapata maumivu makali sana. Saa ingine hapa miguu ilikuwa imevimba nyakati za usiku, saa ingine jioni, saa ingine mchana kikiamua. Yaani hatukuambiwa kuwa linatibika kwa shilingi ngapi na wala hatukuambiwa labda tuende hospitali gani. Ila tunahisi tu tungekuwa hata na milioni 1 hivi tungeenda hospitali ya nani ya Dar es Salaam Muhimbili kwa ajili na wenyewe tukajaribu na wenyewe watujaribu kutusaidia. Tunachoomba ni msaada tu kumsaidia huyu dada apone na watoto wake, hasa shule sasa hivi za gharama. Kuna mwingine anaingia form 1, kuna mwingine yuko darasa la 3, kuna mwingine anaanza chekechea. Hao wote ni jamii ya kwake na hana mume. Mume alishakimbia siku nyingi sana.
Alikuwa ananyonyesha mwanao mpaka sasa hivi amemaliza shule mwaka huu anaingia sekondari. Hivi hivi tu anakunywa dawa, nakunywa dawa, linapona, halafu linaanza. Kinaniumiza hicho kidonda tu ambacho tunatibia, uwezo hatuna. Akiumwa naenda hapo chukua 200 kanunue kidonge unywe kitulie.